Lakini kipekee niendelee kutia mkazo kwamba tunapoelekea katika shamra shamra za kilele cha Mwenge wa Uhuru pale jijini Mwanza, tukumbuke mgeni rasmi atakuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Niwaombe sana, hapa uko mmoja, tafuta wenzako wa kuwahamasisha washiriki kuendelea kuufanya mwenge wetu upate heshima, na tukumbuke kwamba ndio ambao unatuunganisha kila siku katika shughuli zetu za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii na kiutamaduni. Ujumbe wa mwisho na kwa umuhimu, tunapoelekea mwezi Novemba 27, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nimepokea taarifa kutoka kwa watendaji wetu idadi ya maeneo tulionayo kwa maana ya mitaa, vijiji na vitongoji kwa mkoa mzima na wilaya ya Butiama tunavyo vitongoji na vijiji vingapi. Nimeendelea kujiridhisha kwamba mkoa wa Mara hususan Butiama ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana, utakapofika wakati sisi vijana ndio tuwe wa kwanza tunakwenda kuchukua fomu na kugombea nafasi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nayasema hayo kwa sababu vijana wengi aidha tumekuwa tukiamini katika njia ya mkato au kuamini katika mafanikio makubwa pasina kujua kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tukijiandalia mazingira ya kushika nafasi kupitia serikali yetu kwa ngazi za mitaa, vijiji na vitongoji, tutakuwa viongozi wazuri kwa siku zijazo kwa nafasi zingine zilizopo mbele. Niendelee kuwatia moyo ili tufikie succession plan, lazima tuwe na mpangilio wa kuanza chini kwenda juu, na msingi mzuri na bora unaanzia kupitia serikali za mitaa. Na serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, ili ziwe bora, zinatokana na viongozi waliogombea kutokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Viva vijana, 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 viva! Hamasa oye! Ndugu vijana wenzangu, siku ya leo matembezi yetu tunaenda kutembea tukiwa na hisia za kwamba barabara zote ama njia zote tutakazopita ndizo ambazo alizitumia hayati baba wa taifa kipindi cha maisha yake hapa Butiama. Tunafahamu kwamba amezaliwa hapa, lakini maisha yake yote ameyafanya hapa, licha ya kwamba alikuwa kiongozi wa kitaifa. Tukiwa katika matembezi hayo, tukaendelee kuwa na tafakari ya kuwa viongozi wema wenye kuacha legacy kama hayati baba wa taifa. Sasa nitumie wasaa huu kuwaomba, kuwatamkia rasmi kwamba mimi Rehema Sombi Omari, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, leo tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ninazindua rasmi matembezi haya kutoka Butiama kuelekea Mwanza ya vijana takriban 1500 kwa idadi, wakiwa na morali na siha njema. Nimuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tupate kufikia azma yetu, na Daktari Samia Suluhu Hassan atupokee tukiwa na morali ya kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar kwa miaka 60, muungano wetu kwa miaka 60, mwenge wetu wa uhuru kwa miaka 60 na miaka 25 ya kumbukizi ya mpendwa wetu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.